Unajua kuna kitu watu hawajuingi. Sisi wenye tunafanya kazi za nyumba Saudi, tunashindanga tukilia kila wakati, oh nimeteswa, oh nimefanyiwa nini, sijui kulienda kukawa, oh sijui boss. Like tunaonaga ni sisi tunateswa sana. Lakini guys, wacheni niwaambie. Kama kuna mahali maid wanatesangwa ni Kenya. Uliza mtu mwenye ashaifanya kazi Kenya. So guys, kama kuna mahali maid wanatesekanga ni Kenya. Nimeona huyo msichana mwenye alishikwa akijaribu kupikia mdosi wake, kuwapikia wadosi wake, like kupika chakula yote na makojoo yake. Amekojolea jug. Na mimi for me simulaumu, simulaumu. Huwezi jua amepitishiwa wapi. Huwezi jua ameingizwa kona gani. And then wakati unaumiza mtu, kuna kitu hao waajiri wetu wanafaa wajue. Na si hao wetu, ni wenye wako Kenya. Wenye mko Kenya mabosi, sisi mnatreatingi wasichana vibaya sana. Kasalary kadogo 6,000, alafu unabeba mtu ni kama slave kabisa. Hata sisi tuko better. Sisi wenye tuko Saudi tuko at least. Mnatreatingi watu vibaya sana. Huyu msichana ikifika mahali afanye hii kitendo, kuna kitu alifanyiwa. Alifanyiwa vibaya sana. Ukiona amefika hapa, alifanyiwa kitu. So mkiwa huku Saudi jipeangeni nguvu juu huku nje watu wanateseka. Hiyo Kenya mamaid wanateseka kama kitu ingine na hawana mtetezi. Wacha sisi tuko hapa Kenya, wafanyikazi wa nyumba hawana mtetezi. Nyie mliona mwenye alikuwa amefungiwa kwa nyumba sijui miaka ngapi, na alikuwa anapigwa sijui nini alipwi. Yaani unamaliza kama miaka 6 umefungiwa kwa nyumba ya mtu na ni country yako Kenya yako umefungiwa kwa nyumba ya mtu. You can't compare mabosis wa Kenya na wa Saudi. You can't. Ikifika ni mambo na housemates, huwezi compare. Ikifika ni mambo na kazi za nyumba huwezi wa compare. Huyu msichana akifika mahali pa kufanyia wadozi wake hivi, hatujui amefanyiwa nini na hawataki ajiongee. Vile tu amekaa kuingiwa na uoga hajiongei. Tafadhali wenye mnaajiringi wasichana wa nyumba, dawa ya msichana kuishi na wewe vizuri, mtreat vizuri. Treat msichana wa nyumba vizuri, cause if utaleteaga msichana wa nyumba makisirani zako, utakula uchafu yote. Si kila msichana ako na roho mzuri. Wengine wako na roho ya revenge, eh? And they believe revenge inapatikana mahali popote. Utaishi kuishi na mtu kwa nyumba anakukulisha uchafu bila kujua. So kama unataka kuishi na mfanyikazi wako vizuri, usikuwe ule mtu mwenye unakimbilia eti kurecordingi ka kitu msichana akifanya. Na wewe wakati ulikuwa unamtesa ama unamnyanyasa hapo haukurecord. Jifunze kuishi na mfanyikazi wako vizuri. Mtreat kama binadamu. Kama ni salary yake mpatie on time. Juu ukimtreat vibaya ni wewe, watoto wako, bwanako mtaumia kwa hiyo nyumba. Mnaonanga wengine wakisema eti oh, boss alikuwa anadhulumu mtoto kimapenzi, boss sijui alifanya nini. You guys niwaulize, umeajiriwa Kenya, wewe ni Mkenya, umeajiriwa Kenya and then unafanyia kazi mtu kazi na hata wahi kupea freedom, hata wahi kupea ka off hata kamoja. Uko kwa nyumba Sunday to Sunday, mtu akupatii off. Unajua sisi wenye tuko Saudi sometimes tunaeleweka juu rules za huku hazikubali watu kutembea tembea, na huku hakunanga Sunday, na huku hakunanga makanisa. Huku hakunanga makanisa, lakini kungekuwa na makanisa niko sure tungekuwa hata tunaenda. Hakuna makanisa huko. Lakini uko Kenya, uko nchi yako and then umeajiriwa na unanyimwa hata ruhusa ya kuenda church. Ruhusa ya kuenda sijui ka off au party. Na sio salary ni 5,500 ama 6,000. Mtu yeyote umeajiri maid, kama uko na masikio, whether hata kama kiburi yako, hata kama pride yako, ama pesa zako zitakufikisha wapi, ambiaga Mungu kila wakati, nipe roho ya kuheshimu mfanyikazi wangu, nipe roho ya kutreat mfanyikazi wangu vizuri. Cause ukifail that, ni wewe utaumia na watoto wako. Thank you so much for watching.